De la champion.
De la champion.
Bwana, uwanja wa Benjamin Mkapa vimeng'olewa viti, inawezekana wale wa China wameomba msaada kwa mashabiki wa Simba bwana, wang'oe viti vile ili ukarabati uendelee.
Wachina watakuwa wameomba msaada vitolewe viti. Hilo swali gumu, siwezi kujibu kwa sababu sijui kama ni kweli, lakini kilichoonekana na wote tumeona ni kwamba mashabiki wa Simba wameng'oa viti. Sasa mimi sitaki kuongea sana kishabiki, lakini nataka niongee kiuhalisia kwa namna gani ambavyo taifa ama serikali kwa ujumla kupitia rais wetu mpendwa kabisa Mama Samia Suluhu Hassan anaona namna gani ya kuweza kunogesha michezo. Michezo unainogesha katika nyanja tatu: kibiashara na katika viwanja, umenielewa, na uwekezaji katika timu. Sijui umenielewa?
Yes.
Sisi tunatarajia kuhodhi mashindano ya CHAN. Sasa wenzetu wale nani wanaitwa wale Simba Makolo wameng'oa viti. Halafu CAF wanatolea macho hivi vitu kuona kwamba michezo inatakiwa ikachezwe mataifa yenye furaha na amani. Na unajua faida ya kukusanya watu wengi kwa wakati mmoja, kila mtu atapata pesa.
Yes.
Kwa maana hiyo uchumi wa nchi utapanda haraka sana. Na ndio maana unaona mataifa mengi ambayo yanajua thamani na biashara ya unapokuwa umeandaa mashindano unapata nini, wao so shida kwao kujenga viwanja hata ndani ya mwezi mmoja. Kwa mfano tu, japo huwezi kujenga uwanja kwa mwezi mmoja, lakini naongelea kwa mfano ili upate kufahamu kwamba kwa muda mfupi mtu anawekeza katika viwanja, anajua kabisa anatoa bilioni 10 hii katika kujenga uwanja, lakini return yake inaweza kama mara tatu. Watakuja watu, zitalipwa visa, kina mama ntilie, sijui babalishe, fundi viatu, hoteli, watu wote watatengeneza pato. Na pato itatengeneza vipi? Humo humo katika mapato kuna kodi za serikali, TRA sisi tunayo Tanzania. Ukilipa kila unapolipa unaambiwa dai receipt. Sio maana yake? Kwa maana hiyo mle ndani serikali kuna pesa yake anaipata asilimia yake. Sasa inapokuwa nchi inaonyesha kwamba usalama wa wageni utakuwa ni mdogo, hakuna CAF hawezi kukubali kuleta mashindano hayo. Wanaweza hata wakatunyang'anya. Halafu kingine, tusiige tabia za kipumbavu. Sijui umeelewa. Nilisikia hapo mnazungumza, oh, huenda labda wale Waarabu walianza kuwachokoza mashabiki wa Simba. Sisi tumepigwa chupa, tumepigwa mawe Lubumbashi, na vile viti tulivyokalia ni vyepesi sana. Mbona hatujang'oa? Mbona hatukung'oa kiti? Sio kiti tu peke yake. Pale kulikuwa kuna yale ma LED screen ya tulikuwa tunaweza kulibandua, tulikuwa tunaweza kubandua nondo zile na sisi tukaanza kupigana. Lakini zaidi sisi tulinyosha mikono juu, tukasema tunahitaji nini? Amani, peaceful. Na tukasema watutoe roho humu humu ndani. Hatuokoti hata kikombe cha maji kurudisha kwa mtu, na ndivyo ilivyokuwa. Huo ndio huwa na michezo. Sasa nyinyi mnapowapa vichwa kusema kwamba eti oh, labda walianzwa shehe, Yesu alipigwa kibao akageuza upande wa pili. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi ni waungwana. Umesema swala la kuwatisha eti oh, wao wanakuja, mtawafanyaje? Tutawapokea vizuri. Kwanza wanatuletea ankolo. Vumbi tutaenda kuwapa Simba kwa sababu wamezidiwa, akili hawana. Tutawapa vumbi wasaidie katika familia zao. Sijui mmenielewa. Na baada hapo tutawapa mahoteli mazuri watakaa. Kongo kama ulivyosikia kuna mtaa unaitwa mtaa wa Kongo. Huko Kinondoni sisi tumejaa na Wakongo kila mtaa. Tutawaelekeza nyumba zao hapa kwa sijui kwa Kikumbi, hapa sijui kwa Nyoshi, hapa sijui kwa Lengosi rais wao yule. Yani amani peaceful, hapigwi mtu hapa hapa mpaka anaondoka. Na wakitaka mkorogo tutawaelekeza. Tunao madada kule Tanzania wanapiga mkorogo, siku ya pili wanakuwa mzungu. Yani amani. Amani kabisa, amani. Umemuuliza mwenzangu pale Godi, oh, inamaanisha wewe unawaza tofauti, sisi tunawaza kutenda amani. Tunataka tuonyeshe Afrika, Yanga Afrika ni watu gani katika upande wa amani. Haguswi mtu.
Okay.
Haguswi mtu. Na sisi siku hiyo tutakachowafanyia kila eneo watakalokaa tutajaza carton za maji ya GSM. Sijui umeelewa? Huku sisi walizuiliwa tusiletee hata maji. Sijui umeelewa? Sisi kila watakapokaa tunaweka carton za maji ya nani? Ya GSM. Mimi nimemaliza.
Okay. Bwana, basi sawa. DAKOTA, kwa kumalizia, mnyama mechi ya pili anashinda nyumbani. Pengine kuna lolote lile unaweza ukawa umejifunza?
Moja kati ya maswali siyapendi kama kumzungumzia Simba katika swala la mpira. Wao wewe unaona dunia inaona wanavyocheza, wanavyokwenda, waende. Kila mtu acheze mechi zake na kila mtu achange karata zake. Mwisho wa siku maji na mafuta vitajitenga. Unaweza ukatangulizwa sokoni na kapu mwenyewe hela akawa nyuma.